Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya siku leo tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, siku ya Ijumaa, katika juma la 29 la mwaka C, mwaka wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku hii ya leo ni kutambua ufalme wa Mungu na upatanisho. Basi tuombe neema ya Mungu ya kutusaidia kutambua ufalme wa Mungu na upatanisho sisi kwa sisi na sisi na Mungu wetu kabla ya siku ya hukumu. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 12 aya 54 hadi ya 59. Yesu aliwaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki? Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi, yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani. Na kuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba tunahitaji kutambua ufalme wa Mungu ambao upo kati yetu na kutafuta upatanisho kabla ya siku ya hukumu. Somo la Injili siku hii ya leo linatuelekeza juu ya mambo haya mawili. Katika kuelezea kutambua ufalme wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo anatumia mfano wa majira, akimaanisha vitu viwili. Moja, anamaanisha majira ya kawaida ya mvua, joto, baridi, upepo na kadhalika. Na pia analitumia kumaanisha nyakati za ukombozi au utawala wa Mungu. Yesu Kristo anawaambia watu kwamba wanao uwezo wa kutambua majira. Wakiona mawingu upande fulani wanasema mvua inanyesha, na mara nyingi hutokea hivyo. Kadhalika na upepo na joto pia. Rejea Injili ya Luka sura ya 12 aya 54 hadi 55.
Lakini licha ya kuweza kutambua hayo, walishindwa kumtambua Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu ambaye wangepaswa kumsikiliza, licha ya mifano mingi, miujiza na mafundisho aliyoyatoa, bado walishindwa kujua kuwa yeye ndiye Masia na mkombozi wa wanadamu aliyetumwa duniani. Bwana wetu Yesu Kristo anawaita wanafiki. Rejea Injili ya Luka sura ya 12 aya 56. Kwa kuwa walikuwa na uwezo wa kutofautisha majira mbalimbali, lakini walishindwa kutambua ujio wake kama mkombozi na Masiha. Wapendwa taifa la Mungu, jambo hili si la nyakati zile tu, bali hata sasa katika maisha yetu tunashindwa kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Mambo mengi ya Mungu tumeacha kusikiliza sauti yake ambayo inatuita ndani kabisa mwa mioyo yetu, ikituagiza tutende yaliyo mema kama vile ukarimu, uwajibikaji, uaminifu, kusaidia wenye njaa na mambo mengine kama hayo ambayo yanadhihirisha ufalme wa Mungu kati yetu. Badala yake tunakumbatia sauti nyingine ambazo zinatuelekeza katika kutenda yasiyompendeza Mungu, mambo ya giza kama vile ukiukaji wa haki za binadamu, ufisadi, tamaa ya madaraka, kukosa uaminifu katika ndoa, wizi, uvivu, uchoyo, ulevi, madawa ya kulevya, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na kadhalika, mambo ambayo tunapaswa kuyaacha sasa, kwani ni ya ufalme wa yule mwovu Shetani. Wapendwa wa taifa la Mungu, katika somo hili pia tunafundishwa dhana ya upatanisho. Bwana wetu Yesu Kristo anawaeleza watu wapatane kabla ya kufikishana kwa hakimu, ambapo hukumu inafanywa kuwa kubwa zaidi. Rejea Injili ya Luka sura ya 12 aya 57 hadi 59. Jambo hili linajidhihirisha pia katika maisha yetu ya kila siku tunapokosana na ndugu zetu. Je, tunachukua hatua gani kupatana kwanza kabla ya kufikishana mahakamani? Tunakurupuka tu. Ni faida gani tunayopata kumpeleka mtu mahakamani kwa kosa ambalo tungepaswa kulitatua au ambalo lingeweza kutatuliwa na wazee wa kanisa au wazee wanaoaminiwa katika jamii zetu? Mara nyingi kiburi kinatudanganya, tunashindwa kupatana na washtaki wetu hadi wanatufikisha mahakamani, ambapo tunapata mateso ambayo hutugharimu hadi senti ya mwisho. Dhana hii ya upatanisho sio sisi kwa sisi tu, bali pia ni sisi na Mungu wetu. Yesu Kristo anatufundisha kwamba bado tunao muda wa kurekebisha makosa yetu, yaani kujipatanisha na Mungu wetu kabla siku ya hukumu haijawadia na kutupwa kwenye moto wa milele. Tunakumbushwa kutubu makosa yetu, na hili tunapaswa kulitekeleza katika sakramenti ya kitubio. Je, ni mara ngapi tunatekeleza hilo? Tunalichukuliaje au tunaichukuliaje sakramenti ya kitubio katika maisha yetu? Hivyo ndugu zangu katika Kristo, nawaalika kuachilia mbali dhambi na kujipatanisha na Mungu kabla ya siku ya hukumu haijafika ikatukuta bado tu katika hali ya dhambi. Wapendwa taifa la Mungu, tukitambua kuwa huu ni mwaka wa familia, familia ambayo ndiyo kitalu cha malezi, na waalika tujifunze katika familia zetu kuwa kwenye mstari wa kutafuta ufalme wa Mungu na upatanisho. Hili tunaweza kulifanikisha kwa kutenda mambo yaliyo mema na kuiacha yale yaliyo mabaya. Wazazi ambao ndio wadau wa kwanza katika kutekeleza hili wanapaswa kuwakuza watoto wao Katika mambo haya. Kama Waswahili wasemavyo, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Inatupasa kujifunza katika hili pia. Wazazi wanapaswa kuwa sio tu walimu, bali kuwa mifano katika familia, kwa matendo, maneno na katika kuelekeza. Wapendwa taifa la Mungu, nawaalika sasa kwa pamoja tujikite katika kutafuta ufalme wa Mungu kwa kutambua kuwa ufalme huo upo kati yetu katika maneno na matendo yetu mema ya kila siku. Pia nawaalika tujifunze kupatana na washtaki wetu na kupatana na Mungu wetu, hasa kwa sakramenti ya kitubio kabla ya siku ya hukumu. Basi katika kutimiza hayo, mwezi huu ukiwa ni mwezi wa Rozari, tumwombe Mama Bikira Maria aliye mwombezi wetu atuombee kwa Mungu ili kwa neema yake tuweze kuongozwa katika kutekeleza hayo kwa uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu na mimi Frateri Gervasi Baraka wa Jimbo Katoliki la Moshi, mwanafunzi wa masomo ya falsafa mwaka wa pili, seminari ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Ntungamo, Bukoba.